Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, hapo kipindi hicho wanaianza safari, lakini sasa watu tukawa na shauku ya kutaka kujua kwamba kina nani waliobaki Dar es Salaam na kina nani ambao wameondoka.
Wachezaji ambao hawapo kwenye safari hii ni defenders wetu Ibrahim Bacca ambao kimsingi alikuwa majukumu ya national, Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca ambao kimsingi alikuwa majukumu ya national team, na walivyorejea kambini baada ya kufanyiwa vipimo, kuna minor injury ambazo wamerudi nazo. Kwa hiyo tukasema tusilazimishe zaidi madhara yakawa makubwa. Daktari wakashauri wapumzike, wafanyiwe check up. Wachezaji wengine ambao salisti kumbuka moja moja napata wakati mgumu, lakini kwa hawa wawili imekuwa rahisi kwa sababu ni majina ambayo ripoti yake ni wale daktari ambao walishauri wabakie kwa ajili ya hiyo check up kidogo ya kuweza kuwa sawa. Augustine Okrah pia hayupo kwenye safari na yeye bado anaendelea na recovery yake ya kichwa kama nilivyoeleza siku ile, na madaktari jaribu kutafuta namna ambavyo wanaweza kupata ile mask ambayo wanaweza akacheza nayo, kama unaona kina Victor Osimhen ambao pia walikuwa na matatizo kama haya, kupata mask ambayo itakuwa inamprotect anapokuwa uwanjani.
Kwa hiyo mambo yako hivyo, anakosekana Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Hamad Bacca anakosekana pia, lakini Okrah Magic lile jeraha bado linamwandama. Wachezaji watatu muhimu ndani ya Young Africans wanakosekana. Wanaenda kukutana na Kagera ambayo ina kocha mpya, kitu kimeanza kipya, mambo yamebadilika. Umuhimu wa Ibrahim Bacca tumeona eneo la defense line anayeonekana sana ni Freddy sasa hivi. Freddy tuseme ndo anaonekana sana. Eneo la katikati hatujawahi kuwaona wakicheza ndani hawa. Wanakutana na Kagera ambao na wenyewe nataka matokeo. Kumbuke na kocha mpya. Kila mchezaji anataka kumuonyesha kocha kwamba na mimi nataka namba kwenye kikosi cha Kagera Sugar.
Kwa hiyo unakosa watu ambao tayari washaingia kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia tayari chaguo la kocha ambaye ni Miguel Gamondi. Kukosekana kwao maanake kunawapa nafasi watu wengine kuweza kuendelea kumshawishi mwalimu Miguel Gamondi kuhakikisha kwamba anakuwa kikosi katika kikosi cha kwanza. Ukija ukiangalia katika nafasi ambayo wanaocheza Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Bacca, kuna watu ambao wanaocheza. Kuna Gift Freddy sambamba na Dickson Job. Toka awasili katika mitaa ya Jangwani, Gift Freddy hatujawahi kumuona akiwa anacheza aidha yeye mwenyewe na Nondo Mwamnyeto na Bacca sambamba na Dickson Job. Kwa hiyo ni zamu ya kuendelea kumshawishi mwalimu Miguel Gamondi kwamba ni kwa namna gani anaweza kuwa anamtumia. Ni kweli tumeweza kumuona katika michuano ya Mapinduzi ya Zanzibar, Gift Freddy ndiye ambaye amekuwa mchezaji ambaye alikuwa anaingia wakati mwingine yeye mwenyewe na kina Nanguka. Gift Freddy ni aina ya mchezaji ambaye yuko full package. Ukija ukiangalia jinsi ambavyo anavyofanya marking, namna jinsi ambavyo anavyokaba, anavyoreceive mpira, anavyogawa pasi, anavyosaidia timu kuweza kupandisha mashambulizi. Of course ni aina ya beki ambaye ni full package, na soka sasa hivi inachohitaji kwamba licha ya kuwa beki, kazi ya beki tunajua kwamba ni kazi ya beki ni kuweza kuzuia kwamba timu isiweze kufungwa. Lakini kwa soka sasa hivi nje ya kuwa beki linakuhitaji ni kwa namna gani unaweza kusaidia timu yako pale ambapo inapoenda kushambulia, lakini kwa namna gani timu yako itaweza kusaidia pale ambapo inapozidiwa mashambulizi. Sasa Gift Freddy ni aina ya beki ambaye ana faida kwenye timu ikienda kushambulia, lakini angalia katika mipira ya juu, Gift Freddy ni aina ya beki ambaye ni sawa kama ambavyo alivyo Ibra Bacca. Mipira ya juu anaweza kuiwini naye pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni nafasi ya kuendelea kumuonyesha Miguel Gamondi kwamba licha ya kwamba first 11 yako haipo, Nondo Mwamnyeto sambamba na Ibra Bacca, lakini hata mimi mwenyewe, na ndio maana mliweza kuona sababu ya kuendelea kubakia na mimi katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa na taswira mbili tofauti. Taswira ya kwanza, wale ambao walikuwa hawapati nafasi katika kikosi cha kwanza, ni muda wao wa kwenda kumuonyesha mwalimu Miguel Gamondi na kuonyesha kwamba wanamshawishi ili kusudi wawe sehemu ya kikosi cha kwanza katika mechi zinazokuja. Lakini taswira ya pili ni taswira ile ambayo sasa watu wengi watatamani kuweza kuiona, Yanga ile ambayo ilikuwa mapumziko ilikuwa inafanya nini wakati wa mapumziko.